Wa an Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fa idha kana fi witri min salatihi lam yanhad hatta yastawiya qa'ida. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith, Allah wawiradhi, annahu raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli, akiswali. Alimuona Mtume akiswali. Fa idha kana fi witrin min salatihi, na anapokuwa katika witri katika swala yake, lam yanhadh, hasimami, hatta yastawiya qa'ida, mpaka alingane sawa hali ya kukaa. Annahu raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli, akiswali. Fa idha kana fi witri min salatihi, na Mtume anapokuwa katika witiri ya sala yake. Witiri ya sala yake maana yake ni ile mara ya kwanza anapokwenda katika sijda. Tumeelewana eh? Anapokwenda katika sijda ile inaitwa ni witiri. Maana yake shufa mpaka aende mara mbili ndio inakuwa sajida taini. Kwa hiyo anapokuwa katika witiri min salatihi, katika swala yake, lam yanhadh, hasimami, hatta yastawiya qa'idan, mpaka alingane sawa hali ya kuwa amekaa. Maana yake anapokwenda sijida ya kwanza akarudi akaenda sijida ya pili, ile ni raka yake moja ile, tumeelewana eh? Ambayo ndio hiyo inaitwa witri misalati, yani raka yake moja katika ile anayoswali wakati ule. Hasimami kwenda moja kwa moja anapotoka pale kwenye sijida ya pili. Mtume hasimami kwenda moja kwa moja kwenye kisimamo cha kutafuta raka ya pili, hata yastawia, mpaka alingane sawa, qaidan, kukaa kidogo. Nani atatuonyesha baina ya sijida mbili hizi na kabla ya kunyanyuka? Naam, mmoja tuonyeshe. Yule kijana wetu wa mifano leo hayupo leo. Eh? Sasa hebu kaeni hapo. Twende sijida ya kwanza. Unakwenda hiyo sijida ya kwanza, unarudi. Tulisema unasemaje hapo? Allahumma ighfirli warhamni wahdini waafini warzuqni. Nenda tena ukimaliza hiyo sijida ya pili, ambayo hiyo ndio inakamilisha rakaa moja. Tumeelewana eh? Tokea kule kusimama, mtu akaenda kurukuu, akaitadili, akaenda kusujudu, mpaka hapo maana yake ni witri misalatihi, tayari ni raka moja katika swala yake. Tumeelewana eh? Lam yanhadh, dakika, rudi kwenye nini? La yanhadh, Mtume hasimami kwenda kuitafuta raka nyingine ya pili, hata yastawiya, mpaka alingane sawa, qaidan, kukaa, ndipo ataenda. Ukitaka kwenda kusimama unafanyaje? Allahu akbar, unakaa kidogo hapo, alafu ndipo anaenda tena. Maana yake hatoki moja kwa moja kwenye raka ya pili, kwenye rukuu ya pili akaenda moja kwa moja, atakaa kikao kidogo, alafu ndipo ataenda juu. Tumeelewana? Asante, barakallahu fik. Hiyo ndo maana kwamba raa nabia sallallahu alaihi wasallam yusalli, yeye sahaba Malik alimwona Mtume akiswali. Fa idha kana fi witri min salatihi, anapokuwa katika moja ya swala zake au rakaa zake, katika witri katika swala yake, iwe ni raka ya kwanza au ni raka ya pili, vyovyote atakapokuwa kwenye ile raka moja ile ambayo amekamilisha, lam yanhadh, hasimami kwenda juu, hata yastawia, mpaka awe sawasawa, qaidan, hali ya kukaa kidogo. Akifanya hivyo alafu ndio ananyuka kwenda juu.
Hadha aljalsa tusamma jalsatul istiraha, kikao kile ambacho anakaa mwenye kuswali au alikaa Mtume kinaitwa kikao cha kustarehe kidogo. Maana yake kutoka kwenye sida asiende moja kwa moja kusimama, apumzike kidogo pale dakika sekunde kadhaa. Wakad akhraja Abu Dauda min hadithi Abi Humaidi fi sifati salatihi, mfano huo wametoa Abu Daudi katika hadithi ya Abi Humaidi kama tulivyoisoma huko nyuma hadithi ya Abi Humaidi ambayo inasemaje hadithi hiyo? Thumma naam,
Hao bado hatujaona wote
bado wanatafuta,
hawajawaona, hawajaona
hamjaiona hadithi?
hao wote hatujawaona.
Leteni basi niwatafutie. Mlango uko wapi? Kwa hiyo naenda peke yangu tu mimi.
Sibara nikaona.
Inna lillahi. Shekhe huko kwenye muadhini huku watafuta nini kwa muadhini huko? Tushapita huko. Kwa muadhini watafuta nini shekhe huko? Tumeshapita muda mrefu. Kwa muadhini watafuta nini huko? Hadithi hapa. Ehe, wengine shekhe warudi nyuma kabisa huko, wafuata nini huko? Huko mwatafuta nini mashekhe? Hii hapa hadithi
Saa mbili sijarudia.
hapo juu. Ehe, mwingine? Wengine mmeiona eh? Kwa hiyo tuipita haraka haraka kwa kuisoma tu ili tuende sawa eh? Itabidi na nyinyi muisome sasa. Wa an Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fa idha kana fi witrin min salatihi lam yanhadh hatta yastawiya qa'ida. Naam, Malik ibn Huwairith kama tulivyosema kwamba yeye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, na anapokuwa fa idha kana fi witri min salatihi, anapokuwa katika witri katika swala yake. Hatuzungumzii zile swala za witri. Witri maana yake ni ile raka yake moja aliyoiswali. Tumeelewana?
Naona kama vile tulisoma hii hadithi ya Ibn Abbas.
Eh?
Naona kama tumeishia hapa hii tumalizia hii ya Aisha. Ile ya Ibn Abbas tumesoma.
Ibn Abbas tulisoma, lakini nimesherehesha mwanzo wa darasa ndio imepita hivi, haina neno nyepesi hiyo. Sawa. Fa idha kana fi witri min salatihi, anapokuwa katika witri katika swala yake, maana yake kwenye ile rakaa moja, maana moja witri unaanza namba moja, tuelewana eh? Anapokuwa kwenye ile rakaa yake moja, iwe ni ya kwanza ni moja, iwe ni ya pili ni ya moja, maana zinajitegemea zile zote. Anaposimama akaenda rukuu, akaitadili, akaenda kusujudu mara mbili, ile ni rakaa moja, ni witri katika raka zile. Unaona? Kwa hiyo anapokuwa kwenye raka yake moja katika swala yake, maana yake lam yanhad, hasimami hata yastawia, mpaka akae sawa, qaidan, hali ya kukaa. Maana yake anapoenuka kwenye sijida ile ya pili atakaa kitako kidogo cha istiraha, alafu ndipo atainuka, Allahu akbar, atasimama. Tumeelewana? Hivyo ndivyo tulivyosema. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii, mashru'iyatu hadhihi alqa'da, sheria ya kikao hiki, baada sajdati thania, baada ile sijida ya pili.
Min arrak'ati alula, katika rakaa ya kwanza, wa rak'ati thania, na rakaa ya pili. Kimekiwa kwamba ni kinafaa, ni sheria kukaa kitako kile. Mtu anapotoka kwenye sijida ya pili kabla hajasimama akae kitambo kidogo pale. Wallahu a'lam.